Kwa hiyo mpango kazi huu utahakikisha, utaangalia maeneo makubwa manne. Eneo la kwanza ni kuhakikisha kwamba kutakuwa na upatikanaji wa msaada wa kisheria kwa wote, lakini msaada wa kisheria ambao ni endelevu, ambao unahakikisha kwamba haya makundi maalum yote yanaweza kuupata. Na eneo la pili ni katika kuhakikisha kwamba wananchi watakuwa na uwezo wa kuzijua, kuzitambua haki zao, kuzifahamu haki zao na hata kuzidai zile haki zao za msingi, hususan haya makundi maalum, na hususan wanawake na watoto wa kike. Eneo la tatu ni katika kuhakikisha kwamba tunatengeneza mazingira mazuri, kwamba ziwepo zile sera, sheria na mipango mikakati mbalimbali ambayo itawezesha haya makundi maalum, wanawake na watoto wa kike kuweza kupata haki zao za msingi. Eneo la nne ambalo ndio eneo kubwa la mwisho ambalo tutaliangalia kwenye mpango huu kwa miaka 5 ni katika kuhakikisha kwamba huduma hizi zote zinakuwa endelevu na zitaendelea hata baada ya miaka hiyo 5 kupita, na zinawafikia wale wote ambao zinatakiwa kuwafikia.
Na kama tunavyofahamu, Mheshimiwa Rais wetu ametangaza rasmi kwamba katika nchi za Afrika Tanzania itakuwa ni champion ambayo itajikita katika kumwezesha mwanamke kiuchumi, hasa kupata haki zake za kiuchumi. Kwa hivyo shirika hili ni baadhi ya wadau ambao wametambuliwa katika kutekeleza mkakati ambao Mheshimiwa Rais anataka tuweze kufikia kama Tanzania. Kama tunavyofahamu, wanawake ni kundi muhimu sana, na kwa hivyo na ndio maana amejielekeza huko Mheshimiwa Rais, kwa sababu ina maana wanawake wakitambua na wakiweza kupata haki zao za kiuchumi, matokeo yatakuwa ni makubwa kwa jamii ya Watanzania. Kwa sababu kwanza ni wengi, lakini vile vile wao ni walezi wa watoto. Kwa hiyo kama wako vizuri na wanafahamu haki zao vizuri, tutakuwa na jamii bora zaidi miaka ijayo hapa Tanzania.